Kushindwa kutekeleza majukumu kwa wakati kwa sababu hakuna mtu anayekusimamia. Pili, usumbufu wanafamilia. Wanadhani kama uko nyumbani basi huna kazi. Sio wanafamilia tu, hata wageni na watu wanaokuja nyumbani kwako huingilia kazi zako bila kujua kwamba wanakupotezea muda wako. Tatu, ni rahisi uvivu ukakuinda kama kuangalia TV, simu au kuzungumza na familia au kujirusha kitandani na usingizi ukakupitia kwa mbali. Nne, kuhatarisha uhusiano na familia yako. Mnaweza mkagombana kisa tu kwa nini huongei nao, ama nini haupiki, au uko nyumbani, au kwa nini hutoki ndani, maswali mengi. Kwa hiyo hapa mipaka kati ya kazi na wandugu unaingiliana, au kazi zako kuingiliana na uhusiano wako na wanandugu. Kama tulivyokuambia mwanzo, ni lazima uwe na ratiba yako na kila siku ili mipaka iwepo. Kufanya kazi kupitiliza, hii ni tofauti kidogo na wale ambao tunasema wanaweza kunyemelewa na uvivu. Lakini hawa wanaweza kufanya kazi masaa karibu 20, ndiyo karibia 20, bila kujua kwamba hii itawakosesha nguvu kwa siku zilizofuata na kukosa kukamilisha majukumu mengine. Kwa hiyo pata at least masaa 4 hadi 8 kupumzika. Hii itakusaidia sana. Mwisho, kama wewe ndio kila kitu hapo nyumbani, mfano na watoto wadogo au watu wazee ambao wanahitaji kuhudumiwa kila kitu, basi uwepo wako pale nyumbani watautumia kukuitaita na kukomba wasaidie hiki na hiki, au watoto kuingia mahali unapofanyia kazi na kukusumbua. Ikiwa una njia nyingine utaitumia kufanya kazi nyumbani, tuambie hapa chini. Like, subscribe na share video hii kwa jamaa zako wajue huu mpango wako.